Maisha watoto wadogo wetu. Nimeonyesha clips hapa kwamba the national team is suffering juu ya nini? Grassroots sports. Kweli kwa hii class nilikuwa nao safari hii nimeshafanya license D nyingi, lakini hawa kiwango chao kiko juu sana, na hata nimefurahishwa juu ilikuwa sina kazi nyingi, ni ule watu mshangao waliokuwa nao, kwa sababu wengi wao kwa ndo mara ya kwanza kupata mafunzo kama haya, na wengine wao kulikuwa na shida hii ya itwaje, chama chengine cha mpira kwamba kinaendesha mafunzo ya kando na haya ambayo yanatambuliwa rasmi na FIFA na CAF, sababu nikiwauliza wanasema wao wamejifunza hiyo, wamejifunza hii, lakini vitu kama hivi hawajaona. Kwa hivyo nafurahi, yani kwa binafsi nafurahi kwamba shirikisho letu la Mombasa limefanya kila njia na limepitisha mipaka ya idadi ambayo inaruhusiwa kwa klasi, kwa kuonesha ule mwamko na mapenzi ya watu ambao wanataka kupata mafunzo kama haya, sababu tunaruhusiwa watu 35 tu, yaani wa klasi ni kuna watu 40, kuonesha yani ile shauku ya watu ambao walikuwa nao kupata mafunzo kama haya. Kwa hivyo ni mafunzo ambayo wao wenyewe wamekubali kwamba wanaondoka hapa wakiwa ni watu tofauti kabisa kuliko wale ambao wameingia hapa siku 10 zilizopita, kuonesha kwamba wamejifunza mengi na kwa mambo, yani mambo mengi, ikiwa ni mambo ya refereeing, mambo ya uamuzi, mambo ya first aid, wamepata faida kubwa sana leo kutokana na specialist. Na kwa upande wa administration pia ni tulikuwa tukiongea nao juu ya hali ngumu ya kuendesha mpira kokote duniani, kwamba kuna vitengo vinne ambavyo vinategemeana sana, bila ya kimoja hakuna mpira. Wanajua sasa wakitoka hapa kwamba wao na sehemu yao ya kucheza kama makocha, wakufunzi, kuna wasimamizi wa mpira, yani administration, kuna madaktari wanahusika na kuna marefari. Hao ni watu vitengo vinne ambavyo vinategemeana sana kwenye mpira. Bila ya kimoja hakuna cha mpira. Kwa hivyo wanatoka hapa wakijifunza kwamba heshima itakuwa ni kitu muhimu sana, ndio msingi. Ikiwa unataka mpira wetu uendelee, lazima vitengo vyote vinne vishikane, na njia halisi ya sawa ni kushirikiana na federation ambayo chama cha mpira Afrika kinaitambua, chama cha FIFA duniani kinatambua, na hakuna njia nyingine, hakuna njia ya mkato ya kujiendeleza katika mpira ila kupitia shirikisho letu la hapa.
Izunguke hiyo. Izunguke hiyo. Izunguke hiyo.